Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amesema tabia ya wazazi na walezi wa wilaya ya Morogoro kuwatumia watoto wa kike katika shughuli za kimila ikiwemo kucheza ngoma na kuwaozesha wakiwa na umri mdogo na kuwakosesha haki zao za msingi za kupata elimu. Chongolo amesema hayo baada ya kuwasili wilayani Morogoro akitokea katika wilaya ya Ulanga katika mwendelezo wa ziara yake ya siku 9 ya kuimarisha chama mkoani Morogoro.
Changamoto ya kupeleka watoto shule na hasa watoto wa kike. Hatupatii kipaumbele watoto wa kike kusoma. Akishafika darasa la 7 tunampeleka kumchezea ngoma. Uongo kweli? Tukimaliza kumchezea ngoma tunaanza kutafuta mahari. Mtoto wa kike sio chombo cha kutuletea mahari nyumbani. Ni mtoto ambaye akisoma akapelekwa akapata elimu vizuri, ana uwezo wa kusaidia mchango wake kwa familia, kwa nchi na kwa jamii nzima inayomzunguka. Lakini anakuwa na nguvu ya kulea familia yake bila bughudha, bila kikwazo na kwa ufanisi mkubwa. Na ndugu wazazi, tukubaliane, mtoto wa kike akiwa na uwezo wa kulea familia, wazazi wake pia ni mkubwa. Uongo kweli? Lakini na si wa kiume pia tunao, si ndio? Ona hilo hamsemi ndio? Ndio. Mnatuangusha. Yaani si wanaume hatulei wazazi kwa shida eh? Tukishaoa tunabadilisha mambo yote kwa wake zetu, si ndio? Lakini watoto wa kike hata akiolewa bado anakumbuka nyumbani. Kweli si kweli? Sasa somesheni watoto wa kike ili wawe tija kwenu wenyewe, kwa familia zao na kwa nchi kwa ujumla. Tumeona watu wengi huku waliosoma mambo yao ni mazuri sana. CCM oye! CCM oye! Wangapi watapeleka watoto? Au nilivyosema ndio mnatawanyika kabisa na watoto, mnaona kama tumeharibu mambo. Na wazee, acheni mambo ya kupokea pokea ahadi na mahari za haraka. Acheni kuwageuza mabinti kama ni watumishi wa kwenda kufanya kazi za ndani Dar es Salaam na maeneo mengine. Wao wana akili sawa na wanaoenda kufanyiwa kazi. Mwafanye kuwa watoto wanaoweza kujisimamia na kuajiri wengine kuwafanyia kazi, sio wao kuwa ma house girl, si ndio? Tuache hiyo kitu. Watoto wa kike wasome, wana tija kubwa sana wakisoma. CCM oye! Lakini tuache pia kuwachezea chezea, kuwafundisha mambo makubwa wakati bado wadogo. Maana hilo lazima niseme. Nyinyi mnajua ukimwi upo, uongo kweli? Huku hamna watu walioathiriwa na hiyo. Sasa kwa nini mnawatengenezea watoto kujifunza mambo makubwa kabla ya muda wao? Wafanyeni watoto waishi, wakue, wafikie mambo yao kwa wakati mwafaka. Wakati utafika tu, huwa uchelewi. CCM oye! Wenye afya nimeshasema kidogo, nisisitize, kazi kubwa inafanya huku juu, mnajengewa hospitali ya wilaya, kweli si kweli? Na mimi nitapita kwenda kuiona. Lakini zahanati, vituo vya afya vingi vimeletwa kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Morogoro vijijini. Wito wangu kwenu, tumieni huduma za afya hospitali. Acheni mambo yale ya zamani. Mama mjamzito mnataka ajifungulie wapi? Afunguliwe na mkunga wa jadi. Mnawasababishia hatari ya kupoteza maisha ya mama au mtoto au wote kwa pamoja. Lakini kingine, lengo kubwa la vituo hivi vya afya, zahanati pamoja na hospitali tunazojenga au zinazojengwa nchini ni kusogeza huduma ya mama na mtoto na magonjwa mengine. Mama na mtoto kwanza, kwa sababu kwetu uhai wa mama na mtoto ni muhimu, kwa sababu ndio unaotengeneza nguvu kazi ya nchi. Kweli si kweli? Mama asipojifungua kwa uhakika, tusipoondosha vifo vya mama na mtoto kwa 100%, uhakika wa kuwa na taifa lenye nguvu kazi ya kutosha pia linapungua. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba kwa pamoja tuache kutegemea mambo ya kienyeji, tuache kuamini waganga zaidi wa kienyeji, tuamini dawa na hospitali na tiba za hospitali. Zina tija, zina tibu na zinamaliza changamoto tulizonazo. CCM oye!
Mfikishie salamu zetu mama. Tunapata madarasa ya kutosha shule za sekondari. Tumeona pale shule ya msingi tumepata madarasa mawili, na utaratibu wa chama kutuletea shule nzima uko vizuri, na tunaendelea taratibu taratibu. Hatuna la kusema.
Matatizo madogo madogo wana Kiloka tunayatatua wenyewe. Tatizo letu kubwa lililokuwa linatusumbua ni barabara yetu ya Bigwa Kisaki, na mama ameshatuona, tenda imeshatangazwa, kilomita 75 78 zinakuja. Mwambie mama akifika Kiloka hapa wananchi wanatembea kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo. Mama Samia